Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa umma na nitainukuu hii taarifa kama ambavyo imeandikwa hapa. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na masuala mengine, imeridhia kwa kauli moja na kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretari ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdara Ahmad kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Siasa na Uhusiano wa Kimataifa bracket SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje ya uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendeleza kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM mwaka 2022 hadi 2025. Wakamaliza kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Kufuatia uteuzi huu, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani kama Twitter amempongeza Paul Makonda aliyeteuliwa kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Itikadi na Uenezi. Nape ambaye amewahi kushika nafasi hiyo, licha ya kumpongeza pia amemtakia heri katika utekelezaji wa majukumu yake mapya. Nini mtazamo wako kwa kurejea kwa Paul Makonda katika Chama cha Mapinduzi CCM? Acha comment yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha.